Ndio mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa, niite shabiki machachari, wengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Gervas John nyuma ya kamera, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Majira haya mchana tukiwa tunahesabu masaa machache kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo wa mkondo wa pili huu. Mara ya kwanza Simba aliondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mkondo wa pili itakuwaje Nyasa Big Bullet akifika katika ule uwanja ambao tulishuhudia kauli mbiu nyingi sana kama vile ama zao ama zetu, kwa Mkapa atoki mtu. Sasa hivi wanakuambia Simba we are unstoppable. Mpenja tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa matukio yote. Nimekutana na mashabiki hapa kama ilivyo ada mara zote, kumekuwa kuna vibweka. Yaani hebu tazama, amevaa jezi Simba, amebeba mdoli akiwa amevaa jezi za Yanga. Hii ina maana gani?
Huyu ni mtoto wangu, kwamba lazima nimbebe kila nakoenda. Yaani baba lazima mbebe mtoto wa kiume. Huyu ni mdoli wa kiume, huyu sio wa kike.
Yaani baba kila anapozunguka na mwanae,
Wa kiume lazima nitembee naye. Kwa huyu natembea naye kwa sababu huyu ni yani nimemzaa kwa gharama kubwa, kwa sababu hata nikitaja hapa Muhimbili wenyewe watashtuka. Hajawahi kutokea.
huu mdoli una thamani ya kiasi gani?
Huu mdoli yani kwa bei ya chini kwa watu wanaojua midoli, wewe fuatilia, mimi nakutuma leo Mpenja TV. Mtafute yote anayeuza mdoli, mwambie nataka mdoli kama huu, atakupa bei. Kwa sababu nikiongea hii bei ya huu mdoli nionunulia Muhimbili, unaojua wewe Muhimbili, kwa sababu huyu kwamba mtoto kazaliwa bei kubwa, ndo huyu hapa.
Tuambie Nyasa, Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, matarajio yako ni yapi?
Mimi kama kawaida yangu, kwa sababu huu uwanja ni kwamba huu ndo uwanja wetu wa nyumbani na hapa panaitwa Lupaso. Kwa maana hiyo, watake wasitake, lazima wakubali kuacha alama tatu hapo, kwa sababu Simba unapokutana, kuna Simba mbili, kuna Simba ya kimataifa, kuna Simba ya ligi kuu. Sasa huyu anaenda kukutana na Simba ya kimataifa, ushanielewa? Sasa Simba ya kimataifa inapokuwa inataka jambo, hakuna kutuzuia. Angalia mechi zote tulizokutana nazo zote kubwa, we mwenyewe utanipa majibu, kwa sababu siwezi nikakupa mimi, hapana, we mwenyewe unajua kinachotokea ni nini hapo.
Kwa hiyo yale wanasemaga kwamba Simba anashinda ugenini, akija hapa na dondokea pua, hii inakufa.
Yaani sio kwamba Simba anashinda ugenini tu. Simba sasa hivi ni kubwa. Unajua kipindi chetu tunafungwa goli 5, tukwa uongozi wetu ulikuwa unajiuliza, kwa nini sisi tufungwe 5 tukienda huko? Kwani wao ni wakina nani? Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tayari uongozi umejua sehemu gani palikuwa panavuja. Ndio maana sasa hivi tunavyoenda ugenini, kwanza ndio timu ya kwanza ambayo tuna relax. Kwanza tunaweza tukaenda leo game kesho. Tuna uhakika kwenda leo na tukaenda tukashinda. Kwa sababu gani? Manake uongozi ulichungulia. Katika kuchungulia ukajua sehemu gani panavuja, na ndio maana pakazibwa, na ndio maana tunaenda tunashinda ugenini. Shughuli tunakuja kumalizia hapa. Wale Galaxy, najua mtazungumzia wale Galaxy wale. Wale Galaxy walipita kwa sababu mimi naweza nikakwambiaje? Naongea hiki kitu ila watanisamee. Ile mechi ile waliochangia sana ni hawa ndugu zetu, kutokana na kwamba walikuwa na ukame, hawajashiriki sana yale mashindano. Ndio maana waliwapitisha mlango wa nyuma. Unajua hapo ukipita mlango wa nyuma unaifunga Simba. Ila sasa ukipita pale katikati, shughuli imeisha.
Wanasema Simba iliwahi kufungwa magoli 5 klabu bingwa barani Afrika. Tuambie, Yanga jana imeweza kushinda magoli 5 na wao wamewafunga Zalan FC.
Lazima ujiulize kakutana timu gani? Mimi nakukumbusha Simba imecheza na Mbabane Swallows hapo. Tumewapiga goli 4, tumeenda kwao, sio kwamba ina uwanja, ina uwanja. Tumeenda kwao tumetia 4. Sasa jiulize, huyu ambaye hana uwanja, ana uwanja wa vumbi kama hapa. Sawa, umempiga 4 kipindi cha pili, alafu magoli yote anafunga kipindi cha pili. Jiulize, angekutana na sasa Galaxy ambao mimi nimempiga kwake na hapa, unajua Simba lazima baki kuwa Simba tu kivyo vyote vile, kwa sababu huyu kacheza naye hapo. Kwa sababu niambia eti Yanga alikuwa ugenini ni kitu ambacho nakosea. Hakuwa ugenini, huu uwanja naujua yeye. Yaani Zala ndo alikuwa ugenini, hapo nitakubali. Na ndio maana yale magoli yote yalikuwa yanafungwa kipindi cha pili, kwa sababu huyu hajui huu uwanja uko vipi.
Tupe utabiri wako. Simba anashinda ngapi?
Leo wale ni ndugu zetu, kwa sababu mipaka ipo karibu. Hapa tunatembea kwa mguu. Kwa mfano kwa sisi ambao tumetokea Mbeya huko kama kina Mpenja TV, najua anapajua Ileje, anapajua. Kwa sababu huyo Malila, huyo ndugu yangu kabisa anajua. Huyo Malila namjua. Kwa Mbeya anakujua huku Mbeya Kyela, ukipitia Malawi Ileje anakujua boda hizo. Kwa maana hawa ndugu zetu naomba tu wajitahidi kujilinda, yani wajitahidi kujilinda zingia hata 3, kwa sababu zikipigwa 5 4 watachanganikiwa, wataacha kutuvusha bure kwa maana wengine tunaingia bure bila passport.
Sawa, Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi ile ikaenda kupigwa. Simba Sports Club akimkaribisha Nyasa Big Bullets kutokea kule Malawi. Mchezo wa awali waliweza kupata ushindi wa magoli mawili katika uwanja wa Bingu Stadium. Nini kitakwenda kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Majira ni saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Itakuwaje kwa siku ya leo? Mpenja tuko hapa kwa ajili ya kisha tunakuletea mfulizo wa matukio yote. Nimedhaminiwa na Vunja Bei, wanapatikana Kinondoni lakini pia Sinza. Tembelea ukajipatie kopi bora kabisa ya jezi, bila kuwasahau K4S Security ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Nao pia Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na seli. Wanapatikana pale Buguruni Chama, kabla kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John. Hapa ni kwa Benjamin Mkapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.